Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Salam kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni utipwatipwa na lishe duni ni mizigo miwili mikubwa ya afya kwa nchi maskini. Miaka 30 iliyopita imeshuhudia hatua katika vita dhidi ya ufisadi, imesema UNODC. Na leo mashinani tunaangazia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia nchini Sudani Kusini. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu. Leo ni Jumatatu ya Disemba 16 mwaka 2019. Karibu jiunge nami katika habari tulizokuandalia. Na tuanze na hii ya afya. Zaidi ya nchi moja kati ya tatu za kipato cha wastani na kipato cha chini zinakabiliwa na changamoto kubwa mbili za kiafya, utipwatipwa na lishe duni, kutokana na mabadiliko katika mifumo ya chakula, imesema ripoti mpya ya shirika la afya duniani WHO iliyochapishwa leo kwenye jarida la kimataifa la afya The Lancet. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mtazamo mpya unahitajika kusaidia kupunguza matatizo hayo mawili ya utapiamlo kwa wakati mmoja, utipwatipwa na lishe duni, ambayo yanatokana na ongezeko la mabadiliko ya haraka ya mifumo ya chakula katika nchi nyingi. Na hii ni muhimu zaidi kwa kipato cha chini na cha wastani, ambako zaidi ya theluthi moja ya nchi hizo zimekuwa na matatizo yoyote mawili ya utapiamlo, nchi 45 kati ya 123 katika miaka ya 1990 na nchi 48 kati ya 126 katika miaka ya 2010, hususan Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, Asia Kusini, Asia Mashariki na Pacific. Kwa mujibu wa Dr. Francesco Branca kutoka idara ya lishe maendeleo ya WHO, ambaye ni mwandishi mkuu wa ripoti hiyo, lishe duni na utipwatipwa vinaweza kusababisha athari ya kizazi hadi kizazi, kwani athari wakati wa ujauzito zinaathiri watoto watakaozaliwa pia. Na kutokana na mabadiliko ya mifumo ya chakula, watu wengi wamejikuta katika zama zote mbili katika nyakati tofauti za maisha yao na kuongezeka athari za kiafya.
And also
Na pia utapiamlo unahusika pia na kupotea kwa pato la ndani la taifa.
For the loss in gross domestic product, we estimate at least 8% of GDP is lost to undernutrition and about 3% is lost to overweight.
Tunakadiria kuwa angalau asilimia 8 ya GDP inapotea kutokana na lishe duni na pia takriban asilimia 3 inapotea kutokana na utipwatipwa. Lakini ripoti hii inadokeza kuwa tunapaswa kuchukua hatua sahihi na haraka na kukita harakati za dunia katika kuwa na mikakati thabiti ya kushughulikia uhalisia wa sasa wa utapiamlo na kuepuka kushughulikia aina mbalimbali za utapiamlo kitofauti tofauti.
But this series is trying to say, well, we need to act immediately. We need to act urgently. We need to concentrate global effort toward comprehensive approaches to address new nutrition reality and avoid tackling different
in a silo.
Na katika taarifa nyingine, mkutano wa kimataifa wa kujadili mkataba wa kupambana na ufisadi umeanza leo Abu Dhabi, huku ikielezwa kwamba kumekuwa na hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya changamoto hiyo ambayo sio tu ni adui wa haki bali pia adui wa maendeleo. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Umoja wa Mataifa umesema umedhamiria kupambana na ufisadi ambao ni mtihani unaozikumba nchi zote duniani kwa njia moja au nyingine, na utafanya hivyo kupitia ofisi yake ya madawa na uhalifu UNODC. Akizungumzia kuhusu changamoto hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNODC Bwana Yuri Fedotov amesema ufisadi unatishia ustawi wa jamii, mustakabali wa watoto wa jamii na afya ya dunia. Ni lazima upingwe kwa kila njia, kwani ndio chachu ya matatizo yote makubwa yanayoikabili dunia kwa hivi sasa. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye ametuma ujumbe maalum katika mkutano huo, amesema mkutano huo unafanyika katika wakati muhimu sana tunapoingia katika muongo wa hatua ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, na ni lazima tuungane pamoja dhidi ya ufisadi ili kukomesha na kuzuia rasilimali zinazotoweka kutokana na fedha haramu zitokanazo na ufisadi. Naye mkurugenzi wa idara ya mikataba kwenye ofisi ya UNODC akizungumza na UNNews, Bwana John Brandolino amesema hata hivyo anatiwa moyo na mabadiliko ya fikra kuhusu swala la ufisadi ukilinganisha na miaka 30 iliyopita.
Now, 30 years later, it's a completely different environment.
Sasa miaka 30 baadaye, mazingira ni tofauti kabisa.
People have committed around the world.
Watu wamedhamiria kote duniani.
No member state, no government would dare say that corruption is good in any form.
Hakuna nchi mwanachama au serikali itakayothubutu kusema ufisadi ni mzuri katika mfumo wowote ule.
Everybody recognizes the need to deal with it and the need to deal with it together around the world.
Kila mmoja anatambua haja ya kupambana nao kwa pamoja duniani kote, na tumepiga hatua ya jinsi ya kupambana na ufisadi.
And we've made some strides on how to deal with corruption. So we found different types of methods and ways that we think can be useful, both in the preventive and also law enforcement area and international cooperation.
Tumepata njia mbalimbali ambazo tunadhani zinaweza kusaidia katika kuzuia, lakini pia kwa vyombo vya sheria na ushirikiano wa kimataifa.
Bwana Brandolino ameongeza, licha ya hatua hizo, dunia isibweteke, bado kibarua kipo katika kutokomeza ufisadi.
Nadhani bado kuna mengi ya kufanya kwa sababu ni swala muhimu na kwa sababu linaingiliana na mambo mengi tunayoyafanya na malengo yetu ya kimataifa ikiwemo malengo ya maendeleo endelevu, na litaendelea kuwa katika ajenda ya juu na zaidi katika ajenda ya juu ya kimataifa.
I think there's a lot to do because it's such a critical issue and because it's connected to so much of what we do and so much of our goals internationally, including the Sustainable Development Goals. And it continued to be high on the agenda, and I think increasingly higher on the agenda of the international community.
Mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya ufisadi ndio chombo pekee kinachobana kisheria dhidi ya ufisadi au rushwa na ni nyenzo muhimu ya kusaidia kuunda mbinu za kukabiliana na jinamizi hili la kimataifa. Asilimia kubwa ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wameridhia mkataba huo.
Na punde ni mashinani, tutapata ujumbe kutoka kwa manusura wa unyanyasaji wa kijinsia nchini Sudani Kusini.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kongamano la siku tatu la kimataifa lenye lengo la kubadilisha jinsi dunia inavyoshughulikia masuala ya wakimbizi limeanza leo hii mjini Geneva, Uswisi. Brenda Mbaitsa na maelezo zaidi.
Mkutano huo wa kwanza wa aina yake unawaleta pamoja wakimbizi, wakuu wa nchi na serikali, viongozi wa Umoja wa Mataifa, mashirika ya kimataifa, mashirika ya maendeleo, wafanyabiashara na asasi za kiraia na wawakilishi wa mashirika ya umma, miongoni mwa wengine, katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini Geneva. UNHCR imeandaa mkutano huo kwa pamoja na Uswisi, mkutano ambao pia umeitishwa na Costa Rica, Ethiopia, Ujerumani, Pakistan na Uturuki. Lengo la mkutano huu ni kutoa mwelekeo mpya na mikakati ya muda mrefu kusaidia wakimbizi na jamii ambako wanaishi. Kote duniani, zaidi ya watu milioni 70 wamehama makwao kutokana na vita, mizozo na mateso. Zaidi ya watu milioni 25 kati yao ni wakimbizi, wakiwa wamevuka mipaka ya kimataifa na hawana uwezo wa kurudi makwao. Tuko katika kipindi ambacho idadi ya wakimbizi imeongezeka, amesema kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi. Wiki hii kwenye mkutano wa kwanza wa dunia kuhusu wakimbizi, ni lazima tuweke jitihada zetu katika miaka ijayo kwa kusaidia wakimbizi pamoja na nchi zinazowahifadhi. Mkutano huu pia utajadili jinsi shughuli za kibinadamu na za kimaendeleo zinavyoweza kujumuishwa. Pia ni ishara ya kuongezeka umuhimu wa wajibu wa sekta binafsi, ambapo zaidi ya kampuni 100 na wakfu wanahudhuria na wanatarajiwa kutoa ahadi za ajira, fedha na misaada mingine.
Na sasa ni mashinani ambapo manusura wa unyanyasaji wa kijinsia anazungumzia kuhusu huduma za programu ya UNFPA na wadau kwa masuala ya unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa sababu hiki ni kituo kinachoshughulikia visa kama vilivyonisibu mimi, nilifahamu kuwa ninapaswa kufika hapa kutafuta matibabu badala ya kwenda kwenye kituo cha kawaida. Ninawashukuru sana wanaofanya kazi katika kituo hiki kwa huduma zao zote. Tafadhali endeleeni kuhakikisha huduma hizi zinapatikana ili kusaidia manusura na waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia.
Na huo ndio ujumbe kutoka kwa manusura wa unyanyasaji wa kijinsia kutoka Sudani Kusini. Na hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambapo tumekuwekea picha, video pamoja na maelezo, na wavuti wenyewe ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri mpaka kesho